Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao pia sio Waislamu, lakini pia wapenzi wa chaneli ya Imamu Mohamed Malina, tunaendelea kuleta faida katika jamii kwa kuwaelimisha watu juu ya afya zao, kwa sababu afya ni kitu muhimu kabisa katika maisha ya mwanadamu. Bora ukose mali lakini uwe na afya. Lakini tunalazimika kuleta mada hizi kwa sababu baada ya watu kuangalia video zetu, video zangu watu wameziangalia, wengi wanatoa ushauri, wengi wanapiga simu, watu wako nchi mbalimbali wanapiga simu kujua matatizo yao. Na leo napenda nizungumze tatizo la pressure. Pressure, utajuaje kwamba hii pressure ulionayo ni tatizo la hospitali kweli au ni tatizo la uchawi? Wengi wameteseka sana, wameteseka sana na hawajapata suluhisho, lakini kwa sababu tu hawajapata elimu ya jambo hili. Sasa leo napenda nifundishe kwamba ukiwa na pressure ya sampuli hii, kuna baadhi ya dalili nitazizungumza. Ukiwa na dalili ya wewe una pressure lakini una dalili hizi nitakazozisema hapa, basi ujue wewe una jini mchawi ama una uchawi katika mwili wako na sio pressure ya hospitali. Utatumia dawa zote za hospitali na utakata tamaa ya maisha, lakini kumbe inatakiwa tu ukate rufaa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah ndio kaumba madaktari, ndio kaumba kila kitu. Kwa ndugu zangu wale Waislamu na sio Waislamu, moja ya dalili, nenda haraka haraka kulingana na muda wa kipindi. Moja ya dalili ya kujua kwamba hii pressure ulionayo sio issue ya hospitali. Dalili ya kwanza, utakosa sana usingizi. Yaani usingizi ni kitu muhimu kwa mtu aliyerogwa. Yaani kwa mtu aliyerogwa usingizi kwanza ni kitu cha kwanza kabisa. Yaani wewe ukiona upate usingizi una pressure, upate usingizi, yaani lazima utakuwa na shida ya uchawi katika mwili wako. Nakwambia ati. Lakini baada ya kuwa umeubatisha usingizi, ukiubatisha usingizi basi ndoto zako zitakuwa ndoto mbaya. Utaota watu wanakufukuza, utaota unafukuzwa na wanyama. Wanyama unaweza kuota ng'ombe au mbwa au nyoka. Ndoto za kuonaona nyoka mara kwa mara, ndoto za au hisia za nyoka hata kama ni mchana. Yaani ukitembea una hisia za nyoka nyoka, nyoka nyoka, labda nyoka yuko mbele, labda nyoka yuko nyuma, au ukiingia chumbani kwako labda kuna nyoka, labda kuna nyoka. Ni miongoni mwa dalili za mtu ambaye atakuwa amesibiwa uchawi. Kwa hiyo ukiwa na pressure lakini una ndoto ndoto hizo, alafu na uzima mabega kuwa mazito, unakuwa na uzito mabegani, alafu hiyo ni moja ya dalili pia. Lakini nyingine sasa, dalili nyingine ambayo inaweza ikakuonyesha kwamba hii tatizo langu sio tatizo la hospitali, ni kuchomwa katika ziwa la kushoto. Yaani hasa wale akina mama pia hata wanamume. Yaani kuna sehemu ya ziwa la kushoto kuna kitu kama kinakuchoma kama kisindano fulani yani kama kuna kichome fulani kanakuwa kanakuchoma sehemu ya ziwa. Hiyo utatafuta vipimo vyote utamaliza, na tatizo hilo huwezi kulimaliza wewe unayekomana na vidonge. Nakwambia rudi kwa Allah, kata rufaa kwa Allah, Allah atakuponya tu. Sisi Waislamu kwa mfano tuna Qur'ani inakuponya, tutakuja kufundisha namna gani mtakuja kujiponya nyinyi wenyewe kupitia maneno ya Allah. Kwa ndugu zangu Waislamu, Qur'ani ni kila kitu, kila kitu nakwambia ati. Ndio Allah akaieleza uzito wake. Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasadi'an min khashyati Allah. Yani anasema lau tungeteremsha hii Qur'ani juu ya jabali, anasema Aljabali lingeonekana linanyenyekea na majabali yangepasuka, mamilima milima hayo Allah anasema yangepasuka pasuka min khashyati Allah, kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama Qur'ani ikishushwa kwenye mlima inaweza mlima wenyewe ukasambaratika, lakini kusambaratika kwa nini sasa sisi tunaisomea Qur'ani na hatuwezi kupona? Kuna madhaifu ambayo tunabidi tuje tuyafundishe pia katika baadhi, tutapata nafasi ya vipindi tutafundisha kwa nini watu hawaponi. Ni muhimu kabisa kujua, kupata elimu kwamba wewe hauponi kwa sababu hii na hii na hii, ni kitu muhimu, na tutaiandaa darasa, tutakuja kufundisha. Allah amesema, amethibitisha Qur'ani hii ingeshushwa kwenye milima hii, milima ingenyenyekea, hii milima ingepasuka pasuka min khashyati Allah. Kama Qur'ani inaweza kupasua milima, unashindaje kupona? Na Allah amesema fi shifa'u linas, fi shifa'u linas, katika Qur'ani ndani yake kuna shifa, kuna ponyo kwa watu. Yeye mwenyewe amethibitisha Allah subhana wa ta'ala. Kwa hiyo tuendelee na dalili, tuendelee na dalili ambazo zitapelekea wewe kubaini kwamba tatizo lako ni la kichawi na sio la hospitali. Tatizo la pressure. Tatizo lingine, dalili nyingine ni ugonjwa kuzidi sana. Ugonjwa kuzidi sana siku ya kliniki yako. Yaani kwamba leo ndio unakwenda kwenye vipimo, alafu siku hiyo ndio unaumwa sana. Dalili ya mtu aliyerogwa. Yaani yule jini anakuwa connected na wale waliomweka. Yaani wewe ukiwa na uchawi kwenye mwili, kile kitu kilichowekwa kwenye mwili kinakuwa connected na yule aliyekiweka. Na muda wote kinakuwa na mawasiliano. Yaani kazi ya hicho kitu ni kukuumiza wewe. Baada ya kukuumiza wewe na alafu ingine ni kuwa kinampa taarifa aliyekiweka. Wakati mwingine huwa mnahangaika kukimbia tu, tunaenda kutibiwa mbali eti watu wasijue, unawapoteza muda. Kitu ulichonacho kinawapa taarifa waliokiweka. Yaani wewe unapanga kuondoka, kinawajulisha kesho ataondoka. Kwa hiyo utaona wengi wamedhurika sana kwa sababu ya kukimbia tu huduma, anakimbia mbali kwamba atakatibiwa mbali. Wachawi pia wanajipanga kwenda kumchukulia huko huko. Ndio utaona mtu ametoka hapa mzima, amefika huko Dar es Salaam kwenye maoperation au kwenye hospitali huko, kazidiwa ghafla na ametoka anatembea. Kazidiwa ghafla na amekufa, wamerudisha nyumbani. Kwa sababu wakati huo anapanga kuondoka, taarifa alipewa mchawi aliyekuroga. Haya lazima tuwaelimishe, yapo, utake usitake. Sasa wale wanajipanga kukuchukua na wanafurahi kweli, wanasema tu huko huko ndio sawa. Kwa hiyo unakuwa unakwenda kule na wanajipanga, watakuja watakuchukua mara moja. Watakuja watakuchukua mara moja, watu watalia, watalia na watakweli watakuona ni wewe. Nimefundisha katika mada hizo za msukule. Kwa hiyo dalili moja wapo ni hiyo kwamba wewe siku unakwenda kliniki, siku ndio unakwenda kwenye vipimo, utaugua sana. Sasa ukiwa na tabia kwamba ukitaka kwenda kliniki ndio unaugua, ukitaka kwenda kwa daktari kupima ndio unaugua zaidi. Yaani mpaka daktari mwenyewe anashangaa, anasema wewe vipi? Dalili hii pressure hapo ilipofikia unaweza ukatembea hivi? Unamwambia mimi nimetembea, nimekuja mwenyewe hospitali. Nani wala sina shida yote. Mwili una nguvu tu, mimi nakuja tu kwenye vipimo. Ukiwa na pressure ya hivyo, daktari anashangaa kwamba yeye kwa jinsi alivyosoma stage iliyofikia hiyo asilimia hizo, huwezi kutembea kabisa, natakiwa umelala, yani taabani kweli kweli. Lakini ukiona daktari anakushangaa, hiyo pressure ni pressure ya kisanii. Nakwambia ati rudi kwa Allah, atakuondoshea pressure hiyo, rahisi kweli kweli. Quran, Al-Quran huwa al-kalamullah. Quran ni maneno ya Allah, hayawezi kushinda kitu. Utaalamu tu namna gani watu wanaweza kuondosha, na nitakuja kuwafundisha. Lakini pia unaweza usiweze kumuondosha huyo. Mara nyingi anakuwa ni khadimu sihiri, jini mchawi ambaye kuondosha pia anahitaji maarifa. Pia tutakuja kufundisha tu, kila kitu lazima tukiweke wazi ili watu wenyewe wajifanyie huduma. Waislamu wanaritadi, Waislamu wameona kuna huduma zingine bora zaidi ya Uislamu, watu wanaenda kwenda tena kuombewa huko. Mambo ya ajabu kabisa. Wakati wewe una Qur'ani ambayo unaweza ukafanya mwenyewe. Kwa ndugu zangu, fuatilieni channel hii na kusubscribe ni kitu muhimu kabisa. Kwa hiyo dalili hizi chache, kwa uchache tu mtosheka na hizi kwamba kwanza ukiota ndoto za kutisha tisha sana, mara unafukuzwa na maaskari, mara leo umefungwa magereza, uko magereza, mara leo majambazi wameingia, hofu hofu majambazi hao, mara kuna mtu tumeua mtu, ule watu maaskari wanatutafuta, tuna issue ya kujibu polisi. Ukiwa na mandoto yao ya kutisha tisha bana, alafu na pressure, wewe una khadimu sihri, una jini ambaye ni mtumishi wa wachawi ambaye anaondoshwa kwa Qur'ani biidhnillahi taala. Kwa ndugu zangu, Nadhani mtosheke tu na haya mafupi. Ukiwa na dalili hizi, fanya utaratibu wa kuondosha tatizo hilo, kata rufaa kwa Allah, Allah atakuondoshea mara moja. Wa ma alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ha ha ha.